Mwanafunzi wa shule ya msingi Lukobe aliyefahamika kwa jina la Egdilus Edmondi mwenye umri wa miaka 13, mkazi wa mtaa wa Tushikamane kata ya Lukobe manispaa ya Morogoro, amekutwa amejinyonga hadi kufa chumbani kwa dada yake kwa kutumia kamba ya manila, huku chanzo kikiwa bado hakijafahamika. Dada wa marehemu huyo anayefahamika kwa jina la Edita Edmondi, ambaye alikuwa mtu wa kwanza kushuhudia tukio hilo, amesema siku ya tukio marehemu alikataa kwenda kanisani akidai anamalizia kazi za shule, hivyo dada yake alienda kanisani na baba yake alienda kazini. Baadaye aliporejea nyumbani alimkuta mdogo wake akining'inia juu ya paa akiwa tayari amefariki.
Baadaye natoka mida ya saa 7 kanisani, namkuta mdogo wangu kajinyonga chumbani kwetu bila sababu yoyote. Ndipo nilipochukua maamuzi nikamwita baba yangu, kaambia mdogo wangu ashajinyonga.
Naitwa Tabia Nguzo, ni mkazi wa Lukobe. Tunasikitishwa na tukio lilotokea la mtoto wetu, na alikuwa yuko vizuri na wenzie, alikuwa anakuja pale mara toka hata jana asubuhi alikuwa anajumuika na wenzie, lakini baadaye sisi tunarudi tuenda kwenye majukumu ya kifamilia, tunarudi tunakuta hiyo taarifa. Tumesikitika sana, tunashindwa kuelewa ni nini tatizo.
Kwa upande wake, baba wa marehemu Edmund Peter anasema kwamba mwanae hakuwa na tatizo la akili na alikuwa mtu mwenye furaha muda wote, hivyo tukio hilo linawapa maswali mengi kujua nini kilichomsibu kijana huyo.
Mazingira tuliyokuta pale, tulikuta katega stuli, kaweka kamba ya manila, kaizungusha mara mbili. Kwa hiyo hatukukuta ngazi wala nini, kusema kwamba labda yeye kapanda kwenye ngazi au nini. Inawezekana alipanda stuli na kujirusha. Alikuwa hana mabadiliko yoyote ya kuonyesha kwamba ana labda dalili zozote labda za mtu kuwa na hasira au kagombana na mtu. Alikuwa yuko vizuri. Mwili umeshachukuliwa, umefanyiwa uchunguzi na maelezo, wamechukua maelezo. Kwa hiyo kesho ndo tunaenda kuchukua mwili kwa ajili ya maandalizi ya mazishi.
Naitwa ndugu Omar Hassan, mwenyekiti wa mtaa Tushikamane, kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro. Baba anaishi na watoto wake, lakini mama wa marehemu anaishi Kagera. Kwa hiyo mara nyingi kina mama pamoja na baba, kina baba wanapenda kwenda kuhangaika hangaika kupata riziki, kufanya kazi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia familia. Kuto kuwepo mama pia ni tatizo. Kuto kuwepo mama kwa sababu ndio mlezi ndani ya familia ambaye muda mwingi anakaa na wale watoto na kuwashauri mbalimbali. Sasa ushauri wangu ni kwamba kwanza wazazi tuangalie mazingira ya watoto. Tuangalie mazingira ya watoto. Inawezekana lilo kwa jambo ambalo limejificha ambalo sisi hatulijui, lakini ni juu yetu kuhakikisha kwamba basi hata mnapogombana na mwenzako, au sivyo, tengenezeni suluhu ili kwa ajili ya nini? Ya watoto.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu akizungumza kwa njia ya simu na Ayo TV na millardayo.com amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema tukio hilo limetokea Novemba 14 mwaka huu katika mtaa wa Tushikamane kata ya Lukobe, na kudai kuwa hadi sasa bado wanachunguza chanzo cha tukio hilo. Naitwa Mikandaba na hii ni ripoti kutokea Morogoro.